Ambayo ni clear kabisa. Ile chance ukiangalia, kwangu mimi huwezi kupeleka kumlaumu moja kwa moja Kagere kwamba amekosa bao la wazi, lakini unaweza ukatathmini mazingira ya mechi ilivyokuwa. Pressure ilikuwa ni kubwa sana. Cross inapigwa na John Raphael Bocco, Kagere anaingia, analazimisha kuingia katika eneo la box, anapalaza ule mpira kwa kutumia paji la mguu wake, kwa sababu alikuwa ambacho alikuwa anakitaka pale ni kuweza kuugusa, lakini kasi ya mpigaji ilikuwa ni kubwa sana, kitu ambacho kilifanya ule mpira badala ya kwenda ndani ya nyavu ukapaa juu. Kwa hiyo ni bao ambalo of course watu wengi wamezungumza kama ni bao la wazi ambalo limekosa Meddie Kagere, lakini ni mazingira ya mechi pamoja na movement ambavyo zilivyokuwa pamoja na kasi ya mpira ilivyopigwa. Lakini kingine sikupenda reaction ya Bernard Morrison, sikupenda kabisa baada ya mwalimu kuamua.
Bernard alifanya nini? Maana yake mimi sikufika uwanjani, sikushuhudia mechi licha ya kwamba nilikuahidi kwamba Ningefika uwanjani jana.
Tutaenda.
Kuna nini alifanya huyu bwana mdogo?
Bernard Morrison alichokifanya, bahati mbaya sana watu wengi ambao walikuwa wanatazama mechi hawakukiona kwa sababu kamera haikuweza kukichukua. Yeye ndo alinyanyuliwa kwenda mtu wa kwanza kufanya warm up kabla ya wachezaji wote, lakini mwalimu Didi Gomes da Rosa akaamua kumwingiza Hassan Dilunga. Morrison alienda katika benchi la Simba na kupiga zile begi ambazo ziko pale za daktari, kupiga ile maji na kufanya vurugu. Matola akamfuata na kumwambia tulia. Sasa unajua kwa level aliyopo Morrison na uhitaji wa mechi ambao Simba alikuwa anahitaji matokeo katika mchezo ule, kuna wakati inabidi uwe na nidhamu sana, kwa sababu Polisi sio dhaifu kiasi hicho kwamba lazima uingie wewe ucheze kutokana na labda performance ya mchezo uliopita, lakini sio kufanya warm up haimaanishi kwamba wewe una nafasi ya kucheza katika hiyo mechi. Lakini kingine, mahitaji ya mechi, tayari battle ilikuwa kubwa katikati. Morrison ni mchezaji ambaye na yeye anahitaji aingie kati. Kwa hiyo Simba alikuwa anahitaji mchezaji ambaye anaweza katokea pembeni na anayeweza kuja kusaidia kwenye kukaba, na ukiangalia katika hiyo sifa Dilunga alikuwa anastahili kupewa hiyo sifa ya kuingia. Kwa hiyo Morrison hakustahili kufanya hivyo, kwa sababu kama Morrison anafanya kitendo alichofanya, fikiria kuhusiana na wachezaji wengine kina Ibrahim Ajib ambao kucheza kwao imekuwa ni changamoto, kina Ndemla ambao muda wote wanakaa kwenye benchi wanaangalia mechi inavyoenda. Kwa hiyo binafsi sikufurahishwa na kile ambacho alifanya Bernard Morrison na ni utovu wa nidhamu kabisa.
Haya basi, tuwenzetu msikilizaji, na sasa unajua muda wetu nao pia unaelekea mwisho hivi. Michuano ya soka ya Ulaya inaingia katika siku yake nyingine leo mara baada ya michezo ya katikati ya wiki, lakini pengine jana tu tukianzia jana, wakati tunakwenda kuangalia mengine yale ambayo ya leo na siku nyingine pia katika michuano hiyo.
Jana kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vimejitokeza kwenye michuano ya Euro 2020. Hungary wakawakamata Ufaransa kwamba ninyi msijifanye wababe bwana, mnaenda wapi? Tulieni hapa hapa, kwa sare ya bao 1-1, lakini Ureno wakutana na changamoto kutoka kwa Mjerumani mabao 4-2. Bahati mbaya sana Mreno alijifunga mabao mawili, lakini ukiangalia Ureno ndio kwa kwanza kupata bao lilifungwa na Cristiano Ronaldo dakika 15 kabla ya Ujerumani kufunga mabao hayo manne. Diaz akijifunga, Guerreiro akijifunga dakika 39, Kai Havertz akipeleka kilio dakika ya 51 na bwana mmoja Robin Gosens akifunga bao la nne. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vilinifurahisha sana Yusuf Magasha ni huyu bwana Robin Gosens.
Nini ambacho alikifanya?
Robin Gosens bwana, huyu ni mchezaji ambaye anacheza Atalanta. Sasa Atalanta wakati wanakutana na Juve katika fainali za Coppa Italia, Juve walifungwa na Atalanta na bwana mdogo huyu akaomba abadilishane jezi na Ronaldo. Ronaldo akakataa. Ronaldo alivyokataa, kwa sababu dogo ni shabiki wa Ronaldo sana sana. Kwa hiyo Ronaldo alivyokataa ilimuuma sana, akawaambia wachezaji wenzake kwamba nimemfuata Ronaldo kumuomba jezi lakini Kanitolea nje.
kanitolea nje.
Wachezaji wenzake wakasikitika sana. Wakati anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, miezi 4 baadaye wachezaji wake wakanunua jezi ya Ronaldo, wakaiprint, wakatengeneza keki ambayo imeandikwa Ronaldo, kwa sababu unajua ni shabiki wa Ronaldo. Wakampelekea ile jezi, akafurahi sana, akapost katika mitandao yake ya kijamii. Jana akiwa anawakilisha timu ya taifa ya Ujerumani, akaiongoza Ujerumani kushinda mabao hayo 4 dhidi ya Ronaldo. Sasa baada ya ushindi wa jana, yeye ndo alikuwa man of the match by the way. Wakamhoji kwamba kwa nini kumfuata Ronaldo tena kumwomba jezi, akamwambia sikufikiria tena kwa sababu alikataa. Kwa hiyo sikufikiria tena kumwomba Ronaldo jezi. Na nachoshukuru ni kwamba nimekuwa man of the match na nimepeleka kilio kwenye timu yake ya taifa. Lakini huyu kijana bwana amepitia maswaibu mengi sana. Moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kuwa faida kwa wachezaji vijana na ambao wanacheza katika ligi za chini
ambavyo tutakuja kuvizungumza. Angalau tulikuwa tunahitimisha muda hivi, tupate ujumbe kutoka hapa alafu tutakuja kukuaga msikilizaji.
Yes.
Safi kweli, una drive.
Acha basi Dori. Hivi unajua mara baada tu ya kuhitimu masomo yangu ya uuguzi pale chuo cha afya Tandabui, niliajiriwa mwenzio. Na sio mimi tu, na yule Abdalla alikuwa anasoma diploma ya famasia.
Wewe. Anafanya zake kazi Arusha.
Kwenye famasi kubwa.
He,
Waliosoma sio sasa. Hey, wanakula maisha.
usiniambie.
Uongozi wa chuo cha afya Tandabui unawapongeza wahitimu wake wote waliosambaa nchi nzima wakifanya kazi kwa ubora na uadilifu kwenye nyanja mbalimbali za afya. Katika kuhakikisha tunaendelea kutengeneza wataalamu wa afya, Tandabui kinatangaza nafasi za masomo ya kozi za maabara, udaktari, famasia, ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii na utunzaji kumbukumbu za afya kwa ngazi ya certificate na diploma. Fomu zinapatikana chuoni au kwenye tovuti ya www.ts.org. Chuo kipo jijini Mwanza, karibu na kituo cha mabasi Buzuruga. Kwa maelezo tupigie 0677 020205 na 0677 020206. Karibu Tandabui, the home of champions.
Swaiba wangu na mtihani na matatizo nyumbani kwangu, nimeunguza TV, nimeunguza blender, nimeunguza friji, na hivi ninavyokuambia pasi yangu sielewi, nimeanza kusikia natoa harufu. Nifanyeje kaka?
Usitie shaka, siku zote unapofikiria kununua vifaa vya umeme izingatie brandi ya Aboda pekee, kuanzia TV zenye picha ngavu, saizi ndogo mpaka kubwa ya kukushangaza, blender yenye mota ya kopa inayozuia moto, ama feni ama washing machine, sabufa, pressure cooker, digital. Unataka jiko la gesi ama linalotumia umeme, ni salama kwa matumizi ya nyumbani. Brandi ya Aboda inapatikana nchi nzima kwa
La Miamba Radio ingine.
Haya, tuhitimishe na kile ambacho ulikuwa ukikizungumza hapa, na wakati huo pia tukujulishe msikilizaji kwamba leo kuna michezo ya kuhitimisha hatua ya makundi. Leo mechi zinaanza kuhitimishwa katika hatua ya makundi. Kundi A, Uswisi na Uturuki zitahitimisha mechi leo, na mechi nyingine itakuwa ni kati ya Italy na Wales. Katika msimamo hivi sasa Italy wako juu, wana pointi 6, wameshapita.
Italy kama ameshapita.
Wales wanahitaji kupata sare ama ushindi ili kujihakikishia, kwa sababu wanajua kabisa kwamba kama Uswisi wataishinda Uturuki kwa wastani mkubwa wa magoli, manake wao watakuwa wametolewa.
Yeah.
Kwa hivyo wanahitaji kuona kama wanaweza kupata magoli mengi katika ushindi, waweze kuhakikisha kwamba wanapata angalau sare ili waweze kujihakikishia katika nafasi hiyo ya kusonga mbele. Kile ambacho ulikuwa unakizungumza wakati pia ndo tunaondoka.
Bwana Robin Gosens, bwana mdogo huyu wa timu ya taifa ya Ujerumani, nikupe tu jambo dogo kuhusiana na yeye, pengine anaweza kusaidia vijana huko walipo.
Sasa tuhitimishe pia kwa sababu muda wetu naona umekwisha hapo.
Yes. Borussia Dortmund walimkataa wakati akihitaji kucheza katika klabu ya Borussia Dortmund, lakini akiwa na umri wa miaka 17 akaona mpira haufai, akataka awe polisi na kwenyewe pia wakamkataa. Akiwa na umri wa miaka 18 akaenda kucheza katika klabu ya Vitesse, hakucheza msimu mzima. Akiwa na umri wa miaka 26 siku ya jana akaisaidia Ujerumani kuibuka na ushindi kwa mara ya kwanza katika michuano ya Euro na kufikisha alama 3 ambazo zimeibua matumaini kwao.
Stori yake inatufundisha kwamba tusikate tamaa, tuishi katika ndoto. Mwenzangu Dickson Mpilipili, mimi ni Yusuf Magasha. Imetimu saa 9 ya alasiri.